Hii mambo ya ukabila tuache. Especially, ngoja niwapatie mfano mzuri, especially watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya sio watu wa Mount Kenya. Wakikuyu wako sehemu zote za Kenya. Na hiyo ndio mfano mzuri tunataka tupeane. Watu wa Mount Kenya ama Wakikuyu wanataka waitwe constituency yao ni Kenya. Sio hapa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Western, hapana. Watu wenye wametuonesha mfano mzuri. Na nataka niwaambie leo, ukiona hata senta yenu haina Mkikuyu, ujue kuna shida. Kwa sababu hao Wakikuyu ni watu wa maajabu. Na hiyo ndio mfano mzuri tunataka tuweke katika taifa la Kenya. Ukienda Lodwar utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukikuja hapa Kakamega utawapata. Si ni kweli jamani? Na ndio tunataka tushikane. Hii maneno ya kusema sisi ni watu wa Mount Kenya, sisi watu na mlima, hiyo maneno tuache. Wacha kureduce watu international kukua watu ya kona fulani. Tunataka Wakenya wote wajiite Wakenya. Tunataka Kenya yenye mtu anataka tu kona yake ipate na kona nyingine ikwame. Na ndio unaona rais ameenda Nyanza. Ako hapa, ako kila mahali na kila siku anasema tuache ukabila. Mimi nataka niwaombe watu wa Bungoma na watu wa Kenya. Ukitembea kila mahali, sema mimi ni Mkenya, natoka Bungoma, natoka Kakamega. Sio mambo ya kusema sisi ni Waluhya, alafu ukifika tena kwa Waluhya unasema sisi ni wale wa Bukusu. Tena ukifika kwa Bukusu unasema sijui sisi ni wale. Hiyo si ni kurudi nyuma kabisa jameni. Na wacha nikuulize, mimi nimekuja hapa kufanya harambee. Kuna kitu tunaitana na nyinyi? Lakini nikijenga hapa kuna makosa yote. Na hata ukisema sasa, oh, tunataka wetu. Wetu. Wetu wa kufanya nini? Unataka ukate yeye masikio ununue simiti? Eh? Unajua mimi naambianga watu, kuna watu wako na ukabila. Mpaka chagueni, hata mkichagua viongozi, usichague viongozi kwa sababu ni rafiki yako. Usichague kiongozi kwa sababu ni wa kwenu. Angalia huyo kiongozi anaweza kufanya kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Saa hii tunajua tuko katika mirengo tofauti tofauti, lakini hata tukiwa katika mirengo, kura si saa hizi. Wakati itakuja watu watapiga siasa, lakini kwa saa hizi venye wamesema, tunaambia rais, tumesema ya kwamba unconditional love yetu watu wa Kakamega sasa azidi kutuongezea, na ile yenye alikuwa ametupromise, hata hii mambo ya kiwanja, sisi hatutaki kwenda kule Webuye, tunataka tukujenge hapa Kakamega. Na tunataka tumwambie ndege ya kupata hata kutoka hii ya Kakamega inakuanga imeshona, hata huwezi pata. Yaani tunataka tuongezewe ndege zingine.
Asanteni, tukae. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Edgar Senelwa, the Vice Presiding Clerk of this church. Mgeni wetu na wageni wetu.
Kwanza wageni wetu, Mheshimiwa, technical team na development team, Mega Church Project.
Salasya, Mheshimiwa Salasya nimekuwa nikimwandikia makaratasi hapa na Chair Development. Nitapatia
Mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa, he continues to do to us as a church. We only pray that we complete it successfully. Briefly, I want to say that this not months, thank you. But we are hopeful that we will finish within a reasonable time. We have been able to put in up to about 26 million. Wote muendelee kujitolea na wageni wetu uwe our ambassador system. Na kwa hii kamati tuko na watu wengi wa kamati ya is a professor in MUST who is in charge of structural engineering.